Mwaka wa 1958 ni mwaka muhimu sana katika historia ya TANU. Kama utakumbuka somo 1950 katika mapendekezo ya katiba ambayo Sheikh Hassan bin Amir alikuwa mjumbe kwa Waingereza, walipendekeza kuwa kuingia kwenye LegCo, lile bunge la Uingereza, liwe kwa kura, mtu mmoja kura moja. Sasa ilipofika mwaka 1958, TANU ina nguvu, Waingereza wakawa sasa wanaanza kujitayarisha, washajua kuwa lazima nchi hii itabidi waiachie iwe huru. Wakasema tufanyeni uchaguzi. Uchaguzi huu uliweka masharti magumu sana ambayo ilikuwa shida kwa Waislamu kuyakubali, na Waislamu ndio walikuwa wengi katika TANU, kwa sababu iliwaondoa katika kuwa wapiga kura na hali kadhalika kusimama wao kugombea nafasi katika LegCo. Manake waliweka kwanza, lazima mpiga kura ampigie kura mzungu, mwesha na Mwafrika. Kisha wakaweka kipengele cha kipato kuwa mpiga kura awe na kipato cha pauni 400 kwa mwaka, na vile vile awe amesoma hadi kufikia darasa la 12. Lakini baadaye wakashusha ikawa mpaka darasa la 10. Zuberi Mtemvu alipata kutoa mfano katika barua ambayo alimwandikia mama mmoja katika Fabian Society anaitwa Kathleen, akamwambia kuwa mahali kama Bagamoyo kwa masharti hayo huwezi kumpata mtu atakayesimama kugombea nafasi wala mtu kupiga kura, na hii ndiyo hali nchi nzima. Na kuna mkutano maarufu wa mwaka 58 wa Tabora, wanauita wenyewe TANU, wanauita mkutano busara. TANU ilikwenda pale kwenda kujadili hii. Hicho ni kisa kingine na ni kirefu, kwa muhtasari tu. TANU ikakubali kuingia kwenye kura tatu kwa masharti haya ya kibaguzi, ambaye mtu kama Sheikh Hassan bin Amir juu ya elimu yake wakati huo alikuwa ameandika karibu katika nadhani zaidi ya vitabu kama 7, hakuweza yeye kupiga kura wala kuchaguliwa kuwa mjumbe wa LegCo. Hii ndani ya nafsi ya Sheikh Suleiman Takadiri ikatia hofu, kwa sababu ilibidi sasa TANU kiongozi wake Nyerere awalete watu ndani ya chama, wazungu na Wahindi na watu wengine ambao hawakuwa katika TANU kuja kugombea nafasi katika LegCo. Hii ikawa inamtia hofu Sheikh Suleiman Takadiri, na TANU walitengeneza kamati ambayo ilipita kuwaeleza watu umuhimu kwa wale ambao wanazo sifa kujiandikisha na kupiga kura, kuwapigia kura wale wagombea watano ambao ndani yake kulikuwepo na Wahindi na wazungu. Bryson alikuwepo, Amir Jamal alikuwepo. Hapa sasa ndiyo katika kisa ambacho hata TANU wenyewe wanaogopa kukieleza, na ikawa Sheikh Suleiman Takadiri wamemfuta, hakuna mtu yote anamtaja katika historia ya TANU. Nyerere aliwaleta watu ndani ya TANU, baadhi yao Watanganyika lakini Wakristo. Sheikh Suleiman Takadiri akaona, hiki chama sasa kinatutoka mikononi mwetu, mbona miongoni mwetu hakuna watu ambao gombea? Tunakwenda sasa hivi, tukishinda uchaguzi huu sasa tunakwenda katika uhuru.
Siku moja katika halmashauri kuu ya TANU, Suleiman Takadiri akasimama akamwambia Nyerere maneno makali sana, makali makali sana. Mimi siwezi leo nikaeleza hapa, na kuthibitishia ile maneno ukali wake ni kuwa hata TANU wenyewe walipokuja kuandika historia ya TANU, chuo cha Kivukoni cha CCM Kivukoni kuja kuandika, Sheikh Suleiman Takadiri popo hawakutaja watu wengi, lakini hii tatizo hili ambalo ndio lile Sheikh Hassan bin Amir alionya kuwa tuangalie tusije tukajigawa katika misingi ya dini zetu. Kwa hiyo ile hukumu ikapitishwa kwa mtu yoyote atakaleta habari ya dini ndani ya chama chetu tunamtosa, manake kuwa tunamfukuza. Sheikh Suleiman Takadiri akafukuzwa TANU, na watu walimsusa, hakutaka hata kuongea naye, hata kina Kariakoo alikuwa hakuna mtu alikuwa tayari kumuuza chochote. Sheikh Takadiri alikufa si muda mrefu, akafariki, na ndio kwa mwisho wa maisha yake, na ndio kwa mwisho wa utajo wake katika historia ya TANU. Mpaka pale mimi nilipokuja wakati naandika kitabu cha Abu Sykes, nikaenda kwa Sheikh Aidan Mwinyimvua, akanipa kisa kizima nini kilitokea, lakini akaniongezea, anasema uhuru ulipopatikana na sasa tunaanza kujitawala, yalijitokeza mambo ambayo yalitufanya sisi tumfikirie Sheikh Suleiman Takadiri. Na kabla hajakufa, iko siku Nyerere alifanya mkutano mkubwa sana. Baada ya mkutano, wanatano wakaenda nyumbani kwa Sheikh Suleiman Takadiri, alikuwa anakaa mtaa Msimbazi pale nje, wakawa wanamzomea Takadiri, Mtakadiri, Takadiri, Mtakadiri. Akatoka nje Sheikh Suleiman Takadiri akawaambia, ndugu zangu, insha Allah iko siku nyinyi mtakuja kunikumbuka mimi. Sasa ndio tunaingia kwenye kipindi muhimu katika historia ya Sheikh Hassan bin Amiri, pale alipoanza sasa kufanya juhudi za kuwaendeleza Waislamu katika elimu, na alikuwa katika East African Muslim Welfare Society, katika viongozi wakubwa, ambaye rais wa East African Muslim Society alikuwa Tewa Saidi Tewa. Ikafikia mahali sasa wamekwenda ziara nje, wameonana na Gamal Abdel Nasser. Gamal Abdel Nasser akatoa fedha paundi milioni 55 za Kimisri, Waislamu wajenge chuo kikuu. Na pamoja na chuo kikuu hiki, wenyewe East African Muslim Welfare Society walikuwa wameshaanza kujenga shule za sekondari katika mikoa, ili sasa Waislamu waje juu. Na Sheikh Hassan bin Amir sasa baada ya kusema kuwa mimi ninatoka katika siasa, nataka sasa niutumikie Uislamu, alikuwa na darasa mbili kubwa sana, tunaweza kusema tatu. Moja baada ya swala fajr akisomesha mtaa wa Mafia na Nyamwezi pale, ulikuwa darasa alfajiri lakini inajaa watu hivi. Darasa nyingine alikuwa akisomesha Badawi na nyingine msikiti wa Ngazija. Na katika darasa zake akihimiza sasa Waislamu wanyanyuke na wao wawe kwenye serikali kwa kusomesha watoto, ili nchi hii iwe na viongozi kutoka dini zote mbili, isiwe wameachia Wakristo peke yao ndiyo wanaendesha mambo. Hapa ndipo palipoanza matatizo. Wakawa watu wanamfuata kumwonyesha Hassan bin Amiri kwa hotuba zile katika darasa zake hazipendezi juu za kuhamasisha Waislamu katika elimu na kutaka Waislamu nao wawemo ndani ya serikali. Lakini kafika kuwa chuo sasa kikuu kinataka kujengwa. Anasema Waikela, Wa mimi nimekuja katika mkutano wa mwaka 1993 wa East African Muslim Welfare Society unafanyika shule ya Aga Khan. Nilipofika tu nashuka kwenye treni, nimekuta watu wanasubiri kuja kunipokea. Wakaniambia, bwana, kabla hujaweka mizigo, Sheikh Hassan bin Amir ana jambo muhimu anakutaka uende kwake. Sasa nikapelekwa kwa Sheikh Hassan bin Amir. Wakati huo Sheikh Bilali Rehani Waikela alikuwa yeye ni katibu wa East African Muslim Welfare Society Western Province Tabora kule. Akamwambia Bilali, nimekuita hapa kukupa kazi muhimu sana. Ninazo taarifa kuwa inafanywa mipango ya kuivunja East African Muslim Welfare Society. Na katika mkutano ambao tunafanya kesho watatokea watu ambao hili watalileta kutaka East African Muslim Welfare Society ivunjwe na ijitoe katika ule umoja wa Afrika Mashariki, wa Uislamu Afrika Mashariki, Tanganyika iwe peke yake, na serikali itawaanzishia taasisi nyingine mbadala yake. Wewe lazima usimame kulipinga hili. Bilali Waikela alikuwa na uzoefu wake huko alikotoka Tabora. Tayari kulikuwa na matatizo baina ya viongozi wa Tabora walikuwa katika serikali na Waislamu wa Tabora, tayari walishaanza kupambana, na Waikela alikuwa mstari wa mbele kupinga haya. Sasa siku ile katika mkutano ule ikaja mengineyo kuwa kwa nini Waislamu sisi tuwe chini ya East African Muslim Welfare Society Afrika Mashariki, na kwa nini kiongozi wetu awe Muhindi Aga Khan? Mjadala ukawa mkali. Bilali Rehani Waikela akasimama kuzungumza, akawauliza wale ambao walileta hoja hii, wamesahau aya ya Mwenyezi Mungu anaposema watasimu bihablillahi jamia, hebu kuwakamataneni katika kamba ya Allah wala msifarikiane. Waislamu wote tunatakiwa kuwa pamoja. Hii fikra kuwa sisi tuanzishiwe taasisi nyingine na serikali imetoka wapi? Ikawa lile jambo limekufa, alikufana. Lakini watu walikuwa wanafuatilia wakajua kuwa ile sio kauli ya Waikela, yale ni maneno ya Sheikh Hassan bin Amir. Na Waikela anasema siku ile alipomwita kumpa kazi hii, Sheikh Hassan bin Amiri baada ya kumaliza alinyanyua mikono hivi, anasema alinisomea dua ndefu sana. Ikawa taarifa habari ya jioni ya usiku saa 2, siku zile ni TBC, wakatoa nini kilitokea katika mkutano, na pakawa na furaha kubwa sana katika jamii ya Kiislamu Tanganyika nzima. Na aliporudi Tabora, Waikela alikuja kupokewa na umma wa Waislamu wamembeba, wa umeunusuru Waikela Uislamu. Ingevunjika East African Muslim Welfare Society ikaletwa ya jumuiya ya serikali, tungekuwa na matatizo makubwa. Karume akawa kila anapokuja Dar es Salaam, anapoonana na Sheikh Hassan bin Amiri, anamwambia Sheikh Hassan bin Amiri, hapa serikali haikutaki, tafadhali bwana rudi Zanzibar. Lakini Sheikh Hassan bin Amiri hakumsikiliza mpaka imefikia umekwenda safari mwaka 64, umekuja na mapesa kujenga chuo. 68 mipango yote imekamilika. Nyerere akaitwa kuweka jiwe la msingi kijengo chuo, akaliweka, na kuna picha hapa imesema Sheikh Hassan bin Amiri, hapa imesema Tewa Said Tewa, na katikati tuko Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati unataka kuanza kujenga chuo sasa, likazuka kundi linasema wao hawautaki umoja wa Waislamu wa Afrika Mashariki, Wanataka waundiwe taasisi nyingine, hawaoni sababu wao kuongozwa na Wahindi. Hili lilikuwa jambo zito sana. Na nini yalikuwa matokeo yake? Matokeo yake, mgogoro ulikwenda kama miezi 3, magazeti hakisemi chochote isipokuwa mgogoro wa Waislamu, na serikali ikamkamata Sheikh Hassan bin Amir. Ndege ilikuwa imeshawekwa tayari usiku, wakamtia kwenye ndege akarudishwa Zanzibar, na akaambiwa hana ruhusa tena kuja Tanganyika. East African Muslim Welfare Society ikapigwa marufuku na ikaundwa taasisi mpya kwa jina la BAKWATA. Hii ndiyo historia ya Sheikh Hassan bin Amir na juhudi zake za kutaka kuwanyanyua Waislamu katika elimu.